Hi guys, mambo zenu. Leo tutakuwa tuna upgrade baadhi ya bunduki. So sababu ya kuanza kuupload hizi videos YouTube, nimeona tu niwe na fursa ya kuweza kushare na nyinyi experience yangu kucheza game ambalo mimi of course nalipenda sana. Kwa nimeona si kitu kibaya kama nitakuwa nina furahi nikicheza pamoja na kushare na nyinyi experience hii. Kwa hiyo kama tunavyoona loadout zangu, okay. Siku mbili tatu zilizopita nimekuwa nikiendelea kui-upgrade M16 and katika mods, katika build zake nilizozifanya nimeweza kubadilisha barrel. Najaribu kutafuta bado perfect barrel, nadhani yes. Okay, this looks good. ADS hapana. Okay, silence ADS time that's it. Optics sidhani kama ni muhimu sana. Sleight of hand, ammunition. Okay. Reload time was fine, lakini loading capacity na okay. Rear grip, ADS bullet spread, ADS bullet speed, ADS bullet spread, ADS time. So sasa hivi iko level ngapi? Level 31. Okay. Upgrade bunduki sana sana ni unachagua tu ramani fulani ambayo ni ndogo, haina mambo mengi, ambayo utaweza kuitumia as much as possible, utaweza kupata as many kills as possible. Just unachagua tu random match yoyote, ila sababu sasa hivi na playmate moja tu na
Need backup.
Boom, headshot.
Target down.
Killer drone deployed.
Enemy down.
Friendly Shock RC is coming.
Reloading! Cover me!
Strike is ready.
Tango down!
Friendly airstrike incoming.
Tango down.
Enemy down!
Enemy down! Reloading! Need backup!
Frag out!
Tango down!
Sniper down!
Enemy contact. Target down.
Sniper down! Target down!
Tango down!
Grenade out!
Need backup!
Objective almost complete. Keep it up.
Enemy down!
Okay. Ya, kama hivyo unaona unaendelea tu kutumia the same gun.
Enemy contact!
Jaribu kuclutch in, kupata kills nyingi kadri inavyowezekana na hiyo bunduki unataka ku upgrade. Kama hapo sidhani kama nimefurahishwa na reload time, naona inachukua muda mrefu sana kufanya reloads. Alafu nadhani nahitaji
Nice work. Well done.
Nadhani pia nahitaji na optic. Okay. Hizi optic sijawahi kusema kuna entire ambayo ni, lakini ingawa pia nina favorites ya optic. Kwa mfano nina Red Dot 5, nadhani Red Dot 5 ambayo bado sijaifungua hii hapa. This is my favorite optic, ila kwa sasa tutumie Red Dot nadhani 6. Tutabadilisha na hii kitako, tutarudisha kiwe. Alafu I'm not happy with this barrel. No, I'm not happy with reload time. Sina reload time inachukua muda mrefu sana. Sasa sijui kwa nini. Let's see. Hebu turudishe hii, ilikuwa inafanya kazi vizuri tu mwanzo. Hebu turudishe hii, product yetu ni reload time inakuwa okay. Hebu tujaribu tuone inapokuwa sasa. Sijapendezwa sana na overall performance kwa sababu ilikuwa inafanya kazi vizuri tu M16, lakini sashangaa sasa hivi na imekuwa nzito. Muda tukiweka optic ili pia isinisumbue kwenye kujaribu kusight. Kwa sababu mwanzo ilikuwa ni ile custom sight ile.
Enemy contact.
Okay.
Yeah,
Changing mag.
this is much better.
It's too close. Fight harder.
Woo! Wow, good.
Lost the lead.
Target down!
Target down.
Tied for the lead.
This is much
Enemy contact.
Tango down!
better.
We've taken the lead.
Reloading! Cover me! Hurt!
Ugh.
Changing mag!
It's too close. Fight harder. Lost the lead.
Okay.
Tied for the lead.
Tango down. Changing mag.
We've taken the lead. UAV online.
I have contact.
It's too close. Fight harder.
Enemy down.
Need backup!
We've taken the lead.
Nice, nice, nice light.
Backup!
Nice movement.
I'm hurt!
We tied for the lead.
Tango down! Need backup! Need backup!
Lost the lead.
Stay down! Semtex!
I have contact. Reloading.
Reloading!
Hunter killer drone deployed. It's too close. Fight harder. Lost the lead.
Tango down!
We tied for the lead.
Target down.
Target down! Reloading!
We've taken the lead.
Yo.
Semtex out!
It's too close. Fight harder.
Yo, guys.
Need backup!
Taken the lead.
Enemy down.
We tied for the lead.
I'm hurt!
Lost the lead.
Need backup!
Enemy contact.
Ah, come on, guys. Ah.
Tango down!
Target down.
Need backup!
Target down. Reloading.
Friendly Shock RC is ready.
Tango down.
Killer drone ready for deployment. It's too close. Fight harder.
Enemy contact.
Be advised, hostile stealth chopper inbound. We've taken the lead.
Tango down!
Keep on them. We're winning this one. Enemy airstrike incoming.
Changing mag.
Be careful. We tied for the lead. Lost the lead. Destroy enemy stealth chopper.
Enemy down.
It's too close. Fight harder. Hunter killer drone deployed. We've taken the lead.
Tango down.
Enemy down!
Good game. Yeah, hiyo ndo challenge sasa. Good game. Timu yangu ilikuwa sloppy kidogo, lakini you know. Ilikuwa sloppy kwa maana yani kuna muda walikuwa wakati hawachukui cover. Sababu ukiona teammates wameenda kulia, wewe unaenda kushoto, unaenda ku make sure kwamba hamna mtu, yani tunahakikisha tuna cover both ends. Tuna cover pande zote mbili. Sasa ukiona teammate wako ameenda kushoto, unaenda kushoto, wote ni watu jazana sehemu moja.
Mission accomplished.
Tunaenda kumpa mtu multiple kills bila sababu.
Good work.
Ila ilikuwa ni good game. Nice, nice, nice. Overall ilikuwa ni good teamwork. Teamwork ilikuwa vizuri. Teamwork ilikuwa vizuri. Kwa at least Yeah, at least performance sasa hivi naweza nikasema imekaa poa zaidi. Okay. Cha msingi kwenye game kama hili bwana ni Call of Duty Mobile uwe na device ambayo kidogo chip performance yake ni nzuri. Chip performance yake ni nzuri in terms of iwe ni almost ni high end simu za sasa hivi ambazo ni kubwa kidogo. Ukiwa na simu ambayo kidogo inajiweza, sio sana sana kwenye RAM, si kitu cha msingi sana, ila ukiwa na chip ambayo ina support high performance gaming, chip yenye powerful GPU inakuwa ni bora zaidi.
Front line. Lost the lead.
Target down.
It's too close. Fight harder.
Grenade out!
We've taken the lead.
Whoa, what was that?
Enemy contact.
Lost the lead. Tied for the lead. We've taken the lead.
Changing mag.
Enemy down!
Ooh, sniper. Nice.
Tango down. Target down. Need backup. Enemy contact. Target down. Reloading. Cover me. Need backup.
Enemy Shock RC is coming.
Tango down.
All right. Okay. Oh. Okay. Sasa tuna campers.
Enemy down!
Enemy contact.
Ah, wow.
Tango down!
Campers. Dawa ya campers ni kuwafuata tu.
Tango down!
I don't like.
Reloading. Cover me. Sniper, get down!
Whoa, whoa, whoa.
Friendly sentry gun deployed.
Target down. Changing mag.
Frag out! Target down!
Enemy down.
Stealth chopper inbound.
Enemy down!
Target down. Reloading. Sniper!
Tango down!
Need backup.
Oh.
Oh wow. Ameniwahi, niko kwenye reloading.
Need backup.
Be advised, hostile sentry gun spotted.
Uzuri wa M16 ni kwamba ukiweza kuenda na mtu one on one.
I have contact.
What? Umetokea wapi?
Hostile sentry gun in the AO.
Ni undisputed kabisa.
It's too close. Fight harder.
Ni undisputed kabisa.
Pick it up, team. Lost the lead.
Target down.
Tied for the lead.
Ah, wow. Guys, come on, let's go.
Lost the lead.
I'm hurt.
Enemy drone in the air.
Well, so mbaya. My bad though.
Enemy contact!
Yeah. Wow. That's sad. Yeah, kama nilivyokuwa nasema, M16 uzuri wake ni kwamba ni undisputed, inafanya bursting, lakini ukiweza kumlenga mtu vizuri, bursting mbili tu zinatosha kumdown mtu kabisa. Kwa hiyo ni ina damage kubwa sana.
Defeated. Don't let this happen again.
Yeah. Yeah, this is my hii ndo ambayo naitumiaga, ambayo naipendelea sana. Kwa ni bunduki ambayo inafanya bursting, lakini ukiweza kupata precision, ukiweza kuwa na precision na recoil yake sio mbaya, kwa sababu kila inapomaliza burst inajireadjust, tofauti na kwa mfano AK47 ambayo kila unapokuwa una shoot yenyewe inakuwa inapanda tu juu. Or at least katika vitu ambavyo napendea hii M16, kila unapo shoot recoil yake inakuwa inajiadjust, inashuka chini kila unapomaliza burst moja. Okay, kwa leo nitaishia hapa tu. Tumefanikiwa at least kuona M16 ambayo naitumia na build yake sasa hivi ambayo si mbaya. Labda huko mbeleni nikishaweza kuifungua kabisa tutaona kama tunaweza tukapata build bora zaidi, lakini M16 ni bunduki nzuri sana, assault rifle bora kabisa kwenye Call of Duty Mobile, sana sana kwenye fights ambazo ni za za multiplayer. Battle Royale sijai kuijaribu, sina wakati nayo sana kwa sababu Battle Royale inakuwa ni zinakuwaga ni tunaziita zinakuwaga ni yani Battle Royale tunasema ni fights ambazo ni zinahitaji bloodthirst kubwa kidogo. Kwa hiyo sijai kujaribu kutumia M16 kwenye Battle Royale kwa sababu ninahisi kidogo inaweza ikawa inaninyima uhuru fulani hivi kuoperate na kwenye sana sana kwenye fights, labda uko na mtu unakutana na mtu 1v1 au team v team. Na build nyingine ambazo mimi naziregard kama build bora kabisa, build hii ya AK117 ndio build yangu ya kwanza kabisa ya Battle Royale ambayo ni damaging, damage yake ni kubwa, range yake ni nzuri. Ngoja muone build hii, sio build yake ni hii. Hapana, ni hii, ni hii. Yeah, hii ndio build yangu ya AK117 ambayo nimeipa muzzle ya OWC Light Com, alafu nimeipa barrel ya OWC Marksman, nimeipa tactical underbarrel ya foregrip B, na nimeipa hii ili kukomesha horizontal recoil. Hii bunduki nikiitumia haina recoil kabisa, yani haina recoil kabisa kabisa. Na huku nyuma kwenye buttstock nimeweka OWC skeleton stock. Yenyewe of course unaona ina affect kwenye recoil za horizontal na vertical, lakini in comparison na mfano ino stock, unaona kabisa hii ni 10 vertical recoil, lakini hii ni 1.8. Ukiweka hii unaona ina ile ADS bullet speed. Ukiweka hii ya RTC stock yenyewe ina ADS time inakuwa kubwa, na hii bunduki ADS time yake ni ndogo sana, yani ni ndogo sana. Kwenye video nyingine nitaonesha build yangu hii ya AK117 iliyoonyesha Battle Royale inavyofanya kazi. Pia na build ya AK47, nadhani ni hii. Ni close range, yeah, close range ambayo AK47 inajulikana how jinsi gani ilivyo na damage kubwa, jinsi gani inaweza ika inflict damage, yani one on one. Okay, AK47 ni one of the best guns, bunduki bora zaidi, assault rifle bora zaidi kwenye Call of Duty Mobile. Ni mmoja wapo kati ya, of course, siwezi nikasema kwa sababu kila mtu ana pendekezo lake, ambapo barrel yake mimi nimeweka MIP light barrel ambayo ni short, inanipa ADS time kubwa na movement speed, maanake speed ya kutembea kawaida inakuwa ni at least inakuwa ni rahisi. Kwa vertical recoil nimekuja compensate kwa kuweka of course under barrel. Kwa maana under barrel ina cancel na ile vertical recoil pale ambayo inakuwa umegain kwenye kuweka MIP light barrel. Nimeweka hii pia, unaona inazidi kuendelea kucompensate vertical recoil. Nimeweka OWC light compensator pia inapunguza horizontal recoil. Shida ya assault rifle AK47 ni kuwa ina recoil kubwa sana. Ni bunduki zenye recoil kubwa mno, yani pasipo Usipoweka attachments ambazo zitaweza kucontrol recoil yake itakuwa inakusumbua na unaweza ukaona ni bunduki mbaya sana. Kwa hiyo inakuja na damage kubwa, lakini inakuja na recoil. Ukiweza control recoil, basi ndo perfect, perfect kabisa, one on one on one. Tofauti na hapo kwingine kote sijaongeza vitu, sijaweka kitu chochote kwa sababu kwenye point moja au nyingine unaona kabisa itapunguza ADS time yangu, italeta shida. Ila nitakuja kujaribu, nadhani nitakuja kujaribu kuweka hizi moja ya hizi magazines, kwa sababu sometimes unakuwa kwenye one on one mtu anakuwa outgun kwa sababu yeye anakuwa na raundi nyingi zaidi za ammunition. Tofauti na hapo ina MK. MK pia ni assault rifle nzuri, nimeita Hatari Fire of course. Oh, okay, bwana. Okay. Nimeita Hatari Fire. Recoil haina almost kabisa. Shida yake hii barrel ndio inafanya mobility yake iwe changamoto, lakini tofauti na hapo hii barrel ina guarantee naweza nikapiga kutokea distance yoyote ile. Okay, nadhani nimegundua kitu, naweza nika replace Ranger foregrip na Strike foregrip kwa sababu ADS time ni changamoto sana kwenye, unakuta uko kwenye gunfight ya kushtukiza. Lakini anyways, kwa sababu nimeweka long barrel, ni vizuri kuwa na bunduki nyingine ambayo itakuwa ina, ukiwa unaenda kukutana na mtu labda at short range. Short range utakiwa kuwa na ADS time kubwa. Kwa ukiwa na bunduki kama hii lazima uwe na bunduki nyingine ndogo, tuseme labda light machine gun. Labda tuseme yeah, tuseme light au uwe na bunduki ambayo tuseme labda LMGs, hapana, not LMGs, sorry. Uwe na SMGs hizi. Ukishakuwa na SMG au ukiweza kumod bunduki yako hizi assault zikawa kama SMG close, ukiwa na ile M4 inakuwa at least. Sasa nikuja nionyeshe my best build na uweze kufuatilia ukaona video yangu ambayo nimeonyesha ICR fast kill build yangu. Hii kusema kweli one of my best guns kabisa. Hii bunduki inakuja na YKM Integral Suppressor Light ambayo inakuwa ni silenced, ADS time yake ni perfect kwa sababu inakuwa ina short barrel. Alafu nimeweka 40 round fast reload, maana yake naweza nikamount gun mtu yeyote kwa sababu na round 40. Damage yake pia it's 40, which is the best damage, average damage. Peke yake nimeweka sleight of hand, maana yake reload time pia it's even better. Kwa combination ya 40 round fast reload na sleight of hand inapelekea reload time ya hii bunduki kuwa at its minimum. Lakini pia nimeweka underbarrel ya strike foregrip ili nisaidie kwenye ku ADS na vertical recoil. Ningeweka zako nyingine lakini itapunguza ADS, na mimi ADS ni muhimu sana, na hii nimeequip iwe kama SMG. Of course nimeweka optic yangu ambayo ninaipenda na nimeizoea. Optic ina, of course kila mtu ana mapenzi yake na optic, sababu Mwisho wa siku ni wewe ukiona iko obstruct na nini, kwa hiyo unaweza ukaamua tu uweke optic yoyote. Ila mimi naipenda hii optic sababu naona haina mambo mengi na naona haina mambo mengi na inafanya kazi kwangu vizuri tu. Kwa hii ICR1 hiyo ndo naweza nikasema ndio build yangu bora kushinda zote. Nimetoka ku unlock hii ASVAL, naona nimeona watu wakiwa wanaitumia na imekuwa ikinisumbua, nikikutana na mtu against anatumia ASVAL, nadhani itabidi niangalie. Tofauti na hapo, naomba niishie hapa kwa sasa hadi baadaye tutakaporudi kuonesha AK117 inavyofanya kazi. Asanteni.